السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قال رب اجعل لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi tena katika kikao chetu kukutana na Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam baada ya kupata bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bishara yenyewe imebebwa na viumbe watukufu ambao ni malaika ama Jibril alayhi salatu wassalam. Amehakikishiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dua yako ameijibu na utapata mtoto jina lake ni Yahya, kama sifa zilivyokuja katika aya. Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam alipopata bishara hii na sifa alizosikia kijana atakayejaaliwa kumpata, qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqiran wa qad balaghtu min alkibari itiya. Nabii Zakaria akamwambia Allah, kweli bishara hii imetoka kwako na maneno yako ya kweli, lakini ya Rabb, anna yakunu li ghulam, min aina yati hadha alghulam, umri huu mimi na mimi hivi nilivyo mimi Zakaria, mtoto kweli atapatikana vipi? Huyu mtoto atatoka wapi? Wa kanat imraati aqiran, na mke wangu tangu hapo ni tasa na mpaka tena hivi sasa ni mzee. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi mwenyewe ninapewa hii bishara, sioni matumaini ya kwamba naweza pata mtoto kwa uzee huu ambao niko nao. Qala kadhalik, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hivyo hivyo mtoto atapatikana. Wa anta fi hadhihi alhala wa anta qad balaghta min alkibari itiya wa imra'atuka aqirun fil asl. Hakuna la ajabu hivyo ulivyo Zakaria, uzee huo ulionao, na hata mkeo ambaye asili ni tasa atapatikana tu mtoto hivyo hivyo. Huwa alayya hayyin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia laisa shay'un alayya mustahil, kwangu mimi Zakaria sioni kuna jambo ambalo lalishinda, kuna jambo zito kwangu. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake anapolitaka ni mara moja tu, ni kama kufumba na kufumbua, yani vile unavyopepesa Mwenyezi Mungu amemaliza kazi yake. Shair anasema ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila halin, yani wewe usingizi masaa mawili na kuamka, Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha mambo mengine. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kila kitu. Akamwambia Zakaria, wewe lipi linalokushangaza na kwa nini uone kwamba mimi siwezi kufanya hilo? Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na mimi nilikuumba wewe mwenyewe Zakaria hukuwa chochote. Lam taku shay'a, nilikuleta ulimwenguni hukuwepo. Asili yako nilikuumba bil nutfa bil ma'il mahin, ukawa Zakaria hivyo ulivyo. Lilipi ambalo mimi litalishinda?
Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam alipopewa majibu haya na Allah subhanahu wa ta'ala, sema ya Rab, nakubali uwezo wako upo na wewe unalolitaka linakuwa. Qala rabbi ij'al li aya, kaambia basi ya Rab, yani nijalie alama fulani ya kupata uhakika mke wangu ni mjamzito. Rabbi ij'al li aya. Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam, ulama wanasema hapa ana haraka na haya mambo, na ndio sifa mwanadamu, al-insanu ajulun wa kana al-insanu ajula. Min sifati al-insan istijalu al-khair, tabia mwanadamu huwa jambo la khairi ana haraka nalo. Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam anambia Rabb ij'al li ayatan, basi nataka dalili fulani, alamatan a'lamu biha waqta hamli imraati, nijue kwamba hivi sasa mke wangu ashabeba ujauzito. Pengine kwa nini Sayyidina Zakaria anataka dalili, alama ya kujua mke wake ni mjamzito? Bado ana wasiwasi na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtengeneza mke wake na kumponesha au atabeba mimba. La, Sayyidina Zakaria, ulama wa tafsiri wanasema kutaka alama ya kujua mke wake ni mjamzito, Nabii Zakaria anasema ya Rab, ana uridu fi libadati shukran laka, lengo langu la kutaka kujua alama ya kwamba mke wangu ni mjamzito, nataka nifanye ibada zangu kukushukuru ya Rab. Nikishajua hivyo, ile furaha yangu nitazidisha ibada, nikufanyie mambo ambayo yatakuridhisha ya Rab kwa neema hiyo, kushukuru jambo ambalo haliwezekani ila kwa uwezo wako. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hilo litakufanyia alama ambayo wewe utajua kwamba mke wako ni mjamzito. Alla tukallima an-nas yanaqidu lisanuka fala tastati'u taklima an-nasi bikalima, ulimi wako utakuwa mzito, ukitaka kuzungumza na watu huwezi. Hii ni alama ambayo utajua mke wako ni mjamzito. Alla tukallima an-nasa, hutaweza kuzungumza na wenzio. Thalathata layalin sawia, siku tatu kamili mfululizo. Utakuwa wewe ukitaka kuzungumza ulimi wako unakuwa mzito, haufunguki ulimi wako kuzungumza na watu. Katika surati Ali Imran aya ya 41 Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza, huwezi zungumza na watu siku tatu illa ramzan, ay illa imaan. Arramzu, ulama wa tafsiri wanasema imaun bishafatain au alhajibain au alain, kuzungumza kwako kutoka kwa ishara, ima kwa ishara kwa mkono au ishara kwa nyusi zako au ishara kwa mdomo wako, yani maneno hayatoki, hayafunguki kusikika sauti, pengine ushirie tu. Illa ramza, hizo ndio alama ambayo wewe utajua mke wako hivi sasa yani ashatunga mimba na ni mjamzito. Hapa katika suala hili alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza, baadhi ya mufassirin kama Qatada na Ata wametofautiana kauli zao kidogo. Kwa nini imekuwa hivyo? Yani Zakaria awe hatazungumza siku tatu na watu. Qatada anasema amsaka Allahu lisanahu an alkalami uqubatan lahu lisualihi alisharata Baada mushafahati almalaikati iyah. Allah subhanahu wa ta'ala, kauli ya Qatada, alimzuia Nabii Zakaria asizungumze muda wa siku tatu, uqubatan lahu, kama kumrudi Zakaria kwa kutaka alama, dalili. Baada mushafahati almalaikati iyah, baada yeye kushuhudia malaika Jibril amekutana naye na Jibril akamhakikishia, ya Zakaria, inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu, inna Allaha yubashiruka biyahya bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Amepewa uhakika na Jibril kwamba wewe utazaa mtoto anaitwa Yahya, na bishara hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la mtoto anaitwa Yahya, sifa zake ni kadha wa kadha. Tena Zakaria anauliza, rabbi ij'al li aya. Kwa hivyo Qatada anasema Allah subhanahu wa ta'ala alimrudi Zakaria kumfunga ulimi wake asizungumze siku tatu. Ama Ata kauli yake anasema la, Nabii Zakaria haimaanishi ilikuwa pengine Mwenyezi Mungu alimrudi hivyo kama kumwadhibu Zakaria, la, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya surati Ali Imran anasema wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Wadhkur rabbaka kathiran, mtaje Mola wako sana, kithirisha dhikri kwa Allah. Wasabbih bil ashi wal ibkar, na msabbih Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Sasa hapa kuna tofauti kwamba Nabii Zakaria hawezi kuzungumza na watu mazungumzo ya kawaida, lakini Allah anamwambia wadhkur rabbaka kathira, umtaje Mola wako sana. Kwa hivyo Ata anasema liliyoko hapa fi dhikri llahi lisanuhu taliqun, ya Nabii Zakaria kumtaja Mwenyezi Mungu lisanuhu taliq, ulimi wake ni haraka unafunguka, unataja dhikri, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kalami nnasi lisanuhu habis, lakini akitaka kuzungumza na watu mazungumzo ya kawaida ulimi wake haufunguki. Kwa hivyo Nabii Zakaria alikuwa anafanya dhikri, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kawaida, lakini hawezi zungumza na watu tu. Kwa hivyo ni tofauti kauli yake na Qatada. Alafu anasema Nabii Zakaria kwamba hazungumzi siku tatu, liannahum idha samu lam yatakallamu illa ramzan, ilikuwa kawaida saumu yao wanapofunga hawazungumzi, ni aina fulani ya saumu. Akishafunga mtu saumu yake hazungumzi maneno ya kawaida na watu, yani saumu yake inakuwa ni kunyamaza isipokuwa dhikri llah tabaraka wa taala. Na dalili ya kauli ya Ata tutaona hata kwa mama Maryam, mazungumzo yetu mbele atakayokuja, amebeba mwanawe akawa na wasiwasi, watu nitawaambia nini, nimejifungua mtoto bila mume. Akaambiwa, ikiwa utakutana na watu wanakusumbua na maswali mengi, faquli inni nadhartu lirrahmani sawman, waambie mimi nimeweka nadhiri, nimefunga. Kufunga vipi? Falan ukallima alyawma insiyan, mimi sizungumzi na mtu, mimi nilikuwa kwenye saum, sizungumzi. Kwa hivyo Ata anasema Nabii Zakaria hakuweza kuzungumza siku tatu hizi, liannahum idha samu lam yatakallamu, wakifunga wakati huo hawazungumzi maneno ya dunia, maneno ya watu kawaida, illa ramza. Sayyidina Zakaria alayhi salatu wasalam alifurahi alipopata ishara hii. Mara masiku fulani alipoamka akitaka kuzungumza hawezi, ulimi wake umefungika kabisa. Akajua ile ishara aliyoniambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile furaha, fakharaja ala qaumihi min almihrab. Nabii Zakaria alitoka nje ya nyumba yake ya ibada, akawaambia watu ansabbihu bukratan wa ashiya, leteni tasbihi na dhikri asubuhi na jioni. Yani furaha, Mwenyezi Mungu kuondoa kero ambalo lilikuweko kwa muda mrefu. Kwa hivyo mke wa Nabii Zakaria amebeba mimba, Na baada ya ujauzito wake alijifungua mimba yake akamzaa kijana ambaye ni Yahya alayhi salatu wassalam. Tukome hapa, darsa itakayokuja tutazungumza mimba hii aliyoibeba mke wa Zakaria na kuzaliwa Yahya kulishiria nini mbele. Subhanakallahumma bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.